Watendaji wa kata na mitaa katika wilaya Temeke na Ilala jijini Dar es Salaam wamekumbushwa kusimamia agizo la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla la kuhakikisha wafanyabiashara wadogo maarufu machinga hawarejei katika maeneo walioondolewa, kinyume watawajibishwa kwa kushindwa kusimamia zoezi hilo. Hamisi Suleiman anao taarifa zaidi.
Mahali ambapo tutagundua kwamba biashara zinaendelea kurejea na hakuna taarifa yoyote na hakuna jitihada yoyote, maana yake mtendaji wa mtaa wa pale aidha anashiriki.
Akizungumza na watendaji wilaya Temeke kwa niaba ya mkuu wa wilaya hiyo, mkuu wa wilaya Ilala Ngw'ilabuzu Ludigija amesema pamoja na jitihada kubwa zilizofanywa na kuongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Amos Makalla za kuwapanga machinga, jitihada hizo zimeonekana kugonga mwamba kutokana na wafanyabiashara kurejea kwa kasi, huku watendaji hao wakibariki urejeaji wao.
Gala Zaki Mpale, nimeenda mpaka kule kwenye stendi ya mwendokasi, barabara imejengwa vizuri pale, lakini kulia na kushoto wanarudi wa machinga, na hili tunasema ni marufuku. Kama ni viongozi wa machinga wanachochea nao, tutakula nao sahani moja.
Tarehe 1 mwezi wa 12 tunaanza kutumia mgambo. Tumechoka, tunaambiwa tusitumie mgambo, lakini hapana. Zamani walikuwa wanatumika. Tutawaweka kwenye mafunzo. Afisa utumishi yuko hapa, watawekwa kwenye mafunzo, wataelekezwa namna ya kutenda kazi zao, wasionee. Lakini mwisho wa siku tunachotaka Temeke iwe safi, na ili iwe utamaduni wetu, hayo ni wajibu wetu sisi, mimi kama mkurugenzi, timu yangu, lakini nyinyi watendaji wa kata na mitaa mnapaswa kuyasimamia.
Aidha, Ludigija pia akawashukia watendaji kata wa wilaya ya Ilala ambao nao wanadaiwa kushindwa kusimamia maeneo yao na kusababisha wafanyabiashara kurejea kwa kasi katika maeneo yaliyoondolewa, lakini pia kubaini kurejea upya kwa mtandao wa kuwatumikisha walemavu, ambapo sasa mwananchi atakayebainika kuwasaidia kupigwa faini shilingi 300,000 au kufikishwa mahakamani.
Kwa narudia kuambia wananchi wa jiji la Dar es Salaam na wale wote wageni wanaoingia katikati ya jiji la Dar es Salaam, ni marufuku kutoa pesa barabarani. Watakachokutana nacho wasitulaumu. Sheria zetu za jiji ziko wazi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.